Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kama ni milima, nenda mtumikie milima. Kama ni ile ukahaba, nenda mtumikie ukahaba. Lakini chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kama umeamua ni Bwana, kuwa ni Bwana. Kama umeamua ni Jehova, tutakuambia ukweli, hatutakuficha, tutakuambia ukweli. Ukitaka ukae, ukitaka uende, huwezi kuwa kahaba na haya na unataka sisi tukosana. Never, never, never. Ni time imefika, tutasema ukweli, tuhubiri Injili ubadilike, ili muone Jehova. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. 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 Litukuzwe kwa sababu ulihamisha milima kutoka milima. Leo hii umeweka mlima ndani yangu na madhabahu imesonga, msaada wa Mungu, maskani ya Mungu iko pamoja nami. Leo hii nashika kipaza sauti, ninaweza omba, ninaweza ongea na Mungu, jina lake litukuzwe milele na milele. Hapa soma andiko John chapter 4 verse 23 na 24.
Lakini saa inakuja
Saa inakuja
na ya sasa ipo, ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
na hiyo saa iko, waabudu halisi wataanguka katika magoti na kumwabudu Baba katika roho na kweli.
Maana Baba
Kwa sababu maana
awatafuta watu kama hao.
Baba anatafuta watu kama hawa.
Mungu ni roho, na hao mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Oh. Mungu ni roho. Wale wanaomwabudu Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haitupasi kwenda kupaa katika milima, haitupasi kwenda kuhangaika. Sasa ni wakati ambapo tunapoenda kwa milima, kwa sababu wengine tunataka tubadilishe environment, tuende katika environment nyingine. Tunapanda milima, lakini ujue ya kwamba Mungu anafaa kuabudiwa katika roho na kweli. Na mtu wa Mungu huwezi mwabudu Mungu kama hauna roho. Lazima uactivate roho ndani yako, kwa sababu hii roho iliyo ndani yako ni roho ya kweli, ni roho ambayo ni mtetezi wako, na huyo roho ni mwalimu, na huyo roho ni mshauri, akutetee kwa jina la Yesu. Maandiko ikasema ya kwamba Roho wa Mungu alinena akasema, ambaye ni baba yangu akasema hivi. Yesu akasema huyo Roho hatakuja kunena yake, atakuja kunena yangu mimi. Niko na hiyo maandiko, niko na evidence. Roho Mtakatifu aneni yake. Mungu alinena na Yesu, na baada ya kunena na Yesu akamtuma. Mungu alikuwa anaongea naye. Yesu alipotoka akatuma Roho Mtakatifu akaanza kunena naye, na Roho ananena yenye Yesu alinena, na anafundisha yenye Yesu alinena, na anatukumbusha yenye Yesu alinena. Huyo ndio Roho wa Bwana ambaye ninazungumzia. Luke chapter 1 verse 46 na 47. Luka chapter 1 verse 46 na 47.
Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana,
Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Ndio that is why nilikwambia kumwabudu Bwana ni hisia. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Hebu muulize mtu, moyo wako unamwadhimisha nani? Na make sure amekupa jibu. Make sure amekupatia answer. Asipokupa answer, chuna masikio yake. Chuna masikio yake. Hey. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, moyo wangu wamtukuza Bwana, moyo wangu wavunjika kwa Bwana, moyo wangu wapenda Bwana, moyo wangu unamtukuza Bwana. Mariamu akasema, wewe lini moyo wako utamtukuza Bwana? Wakati umekaa hivi moyo wako unamwabudu tu Bwana, moyo wako unamtukuza Bwana, moyo wako unanyenyekea kwa Bwana, moyo wako unamwendea Bwana. Hadi lini? Hadi lini? Hadi lini?
na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu,
Roho yangu Mfurahia Mungu Mwokozi wangu. Umeokoka lakini hauna furaha. Umeokoka lakini ndani yako furaha ya Bwana haimo. Lakini Mariamu anasema moyo wangu wamfurahia Bwana Mwokozi wangu. Ibada ya kumwabudu Bwana. Moyo unapomwabudu Bwana, moyo unakuwa na afya. Moyo unaomwabudu Bwana, moyo unakaa na upendo. Moyo unaomwabudu Bwana unakuwa na tumaini. Moyo unaomwabudu Bwana unabubujika mbele za Jehova. Hata wakati umelala, moyo unamwabudu Bwana, moyo unamtukuza Bwana. Mtu wa Mungu, toka katika ibada za wanadamu, ingia katika ibada ya vilindi, wakati moyo unamwabudu Bwana.